Ninaitwa Mwalimu John Pambalu, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Butimba Mwanza, lakini kamati tendaji ya Baraza la Vijana Taifa imenichagua kuwa makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana upande wa Tanzania Bara. Kwanza ni washukuru vijana wenzangu kote katika taifa letu la Tanzania walioko bara na visiwani, kwa sababu visiwani kuna mwenzangu pacha wangu Zeudi Mvanda, na mimi niko upande wa Tanzania Bara, lakini wote tunajenga baraza ambalo liko moja. Niwashukuru sana vijana wa Tanzania kuwa na imani na mimi. Aidha niseme tu neno moja ya kwamba sintowaangusha. Jambo la msingi, ninatambua mahitaji ya sasa ya wakati huu ya vijana wa Tanzania. Vijana wa Tanzania wana struggle, hawana ajira. Wamefikia hatua wengine wanakimbia kwenda mataifa ya nje. Tunaona Libya jinsi ambavyo biashara ya utumwa imerudi. Hakuna shaka kwamba kule huenda na Watanzania wapo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mazingira mazuri ya vijana kuweza kufanya kazi katika nchi yao ya Tanzania. Utaona awamu iliyopita vijana waliwahadaa kwamba wangewapa milioni 50 ambazo zingeweza kuwasaidia, na lenyewe hili nalo likapita tu kama stori zisizokuwa na kichwa wala miguu, likaondoka. Kwa hiyo ni kweli we need youth who are committed. Tunahitaji vijana ambao wana commitment ya dhati ili kuweza kulisaidia taifa lao, ili katika maslahi ya taifa na vijana wakanufaike huko. Hakuna baraza lolote linaloweza kufanya hayo, ni baraza la vijana wa Chadema BAVICHA tukiongozwa na kaka yetu Patrick Ole Sosopi, nami nitamsaidia kusimamia ajenda ambazo miaka yote tumezitaka zitekelezeke katika taifa letu, ili nchi yetu iwe na mustakabali bora wa vijana, kwa sababu vijana maisha yao ni sasa na wala sio kesho.